Mashekhe wa kata, makatibu wa kata, maimamu, wajumbe wa halmashauri ya wilaya na misikiti, walimu wa madrasa, kwa mara nyingine tena naomba niwasalimuni kwa salamu iliyotukuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njema shukurani anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa fadhila zake na mapenzi yake ametupa taufiki ya kuweza kukutana leo hapa katika msikiti wa Takwa, kukutana na viongozi wa wilaya ya Singida vijijini, Singida DC, kwa kutekeleza maelekezo ya Dr. Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kuweza kupata ufanisi wa taaluma katika masuala yetu ya kiuongozi. Awali ya yote nichukue fursa hii adhimu kuwashukuruni nyinyi kwa dhati kabisa mliobahatika kuhudhuria bila kujali hali iliyoko sasa, hali ambayo baadhi yetu, wengi wetu wamekuwa wakitafuta visingizio vya kudai eti kipindi tulicho nacho ni kigumu, maisha yamekuwa magumu, tumekabiliwa na mambo mengi. Hao ni watu ambao waliokuwa bado hawajajitambua. Hao ni watu ambao bado wamebaki na mazoea. Hao ni watu ambao waliokuwa hawako tayari kubadilika. Kwa mantiki hiyo, ukiwasikiliza watu hao wako hatarini sana kutoka katika Uislamu. Maana yake itafikia wakati kwa watu hao watashindwa kutekeleza hata ibada zao kwa kusingizia wakati mgumu, hali ngumu. Katika wakati huu huu tunaodai kwamba ni mgumu, lakini kuna watu wametoka nyumbani wamekula, familia zao zinakula, lakini bado akifiwa sasa hivi maiti atazika, bado anahitaji wa kuoa ataoa. Na kwa bahati nzuri hapa kuna wa mathna, wa thulatha, wa arba wapo hapa. Alafu huyo huyo ndo anakuambia hali ngumu. Waislamu, niwaombeni viongozi mubadilike, mjitambue, mwache mazoea. Natoa wito kwa viongozi wote wa ngazi zote za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, zoezi la masomo likishafika katika wilaya husika, halafu viongozi husika hawakubahatika, hawakutaka kwenda kusoma, yaani huyo bado hajaitambua nafasi yake. Na napenda niseme wazi wazi kinaga ubaga, kama ambavyo Mheshimiwa Mufti alivyoweza kusema kinaga ubaga wazi wazi, hatuko tayari kuwa na kiongozi aliyekuwa hajapitia masomo ya uongozi na utawala bora. Huyo atakuwa amejitoa na nafasi yake tutaijaza. Kwa hiyo anayetaka nafasi yake, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, basi hatoipata nafasi yake ila atuoneshe cheti chake. Na kwa bahati mbaya sana tunakwenda 2024, tunaendea kwenye uchaguzi huko.
Huko kwenye uchaguzi huko fomu zenu hazitopata uhakiki bila kuona kopi ya cheti cha mafunzo. Umepitia mafunzo? Kwa sababu tumechoka kusikia migogoro ndani ya misikiti. Tumechoka kusikia vurugu ndani za ofisi ya kata. Ni wazi inaonesha watu hawajitambui. Katika kitabu ambacho kila mmoja mliohudhuria masomo ya semina hii, kila mmoja amenunua kitabu hichi. Katika kitabu hichi naomba tufungue peji ya 12. Kifungu cha pili ndio itakuwa dira ya semina yetu hii ya leo na kesho kumalizika, na ndio lengo la kitengo cha BAKWATA online chini ya Mufti kilichokuwa kimelenga kwenu nyinyi, kila kiongozi wa baraza aweje. Naomba ninukuu na nyote mtazame. Madhumuni ya kikatiba kuanzishwa BAKWATA. Madhumuni ya kikatiba kuanzishwa BAKWATA. Katiba ya BAKWATA imeweka madhumuni yanayoakisi maslahi ya Uislamu na Waislamu nchini kama yanavyobainishwa katika katiba ibara ya 9 kifungu cha mwanzo mpaka cha 17. Wenye katiba wakarejee kifungu hichi ambacho kimeainishwa hapa, lakini kiufanisi zaidi mkufunzi amenukuu kifungu hicho cha kwanza mpaka 17 ibara hiyo ya 9, kusimamia, kufungua, kujenga na kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu na dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Ni moja ya jukumu ya kila kiongozi kuyatambua haya. Lakini leo kila kiongozi katika idara yake, katika sekta yake, kumekuwa na majungu ndio dira, fitna ndio dira, kuliko kufuata katiba ambayo ndio inayotuelekeza. Na wengine wamediriki kuwa na utashi wa matakwa ya nafsi yao kuliko katiba. Sasa kama viongozi, namba 2 inasema kusimamia na kutetea haki za misingi za Waislamu nchini, kwa maana kila idara, kila kitengo, kila kiongozi anayo haki na mamlaka ya kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu katika kata zenu huku, katika misikiti yenu hakuna kero, hakuna uwajibu wa kila kiongozi kusimama kukemea. Ni kiongozi gani katika msikiti, ni kiongozi gani katika kata amesimama na kukemea na kujisimamia kuondosha kero ya Waislamu katika msikiti au katika kata? Kinyume na hapo, unakuta kiongozi mwenyewe ndio imekuwa yeye ni tatizo kuendeleza kero kwa Waislamu ndani ya msikiti aidha kata. Kwa hiyo mmeainishiwa kila kitu. Kwa hiyo msome vizuri kipengele hichi mpaka mwisho, mtakuta sifa za kiongozi. Hebu nendeni namba 15. Msione watu wamepoteza muda wao kuchapisha hivi vitabu bure, ili muone umuhimu wa nyinyi sasa viongozi kusoma Na wajibu wenu wa kufuata katiba ambayo ndiyo dira ya maendeleo ya Waislamu ndani ya sekta. Peji ya 15 inasema sifa za kiongozi kulingana na katiba na sifa za jumla. Mumeiona? Katika sifa, malengo ya mada unaruka hapo, twende sifa za katiba ambayo inasema kutoka katika sehemu ya 4 ibara ya 79 kwa wasomao katiba wakasome sifa za viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuanzia ngazi ya misikiti hadi ngazi ya taifa kama walivyoelezwa katika katiba hii ni lazima wawe: moja, wawe Waislamu; la pili, wawe wanamume na wanawake kwa wanawake wenzao; tatu, wawe balighi; nne, wasiwe wenda wazimu; tano, wasiwe mafasiki; sita, wawe wacha Mungu na waadilifu; saba, wawe wenye kuchunga umurua; nane, wawe wenye heshima katika dini; tisa, wawe ni ahlu sunna wal jamaa; 10, wawe ni wenye kuikubali katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania miongoni miongozo yake. Tuheshimiane. Hakuna aliyetaka kuwepo katika nafasi aliyokuwepo, bali isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka kila mmoja hapa awepo kwenye nafasi aliyekuwepo. Hakuna aliyekuwepo kwenye nafasi kupitia majungu. Amuheshimu shekhe, imamu na maamuma waheshimiane. Sisi kwetu hapa tumekosa nidhamu, tumekosa heshima, tumekosa kutambuana. Kwa hiyo nawaombeni sana tutambuane. Kwa haya machache napenda kusema kwamba semina yetu hii kwa siku ya leo nimeifungua rasmi. Mwenyezi Mungu atie taufiki katika masomo yenu haya mtakayosoma na kufanya jitihada ya kulipa na kupata vyeti. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefungua rasmi semina yenu inshallah.